Mbio mbio nikaona kasichana kazuri. Nikakaambia katembee kwangu, kakuje kaone ile keja nilikuwa naishi. One thing led to another and na tukaachana. Only for me to come learn that after a month or two she was pregnant. Na by that time I was 18 sasa. And one day nikachukua kabike, nikaride hadi kwa kina wife. It was during the day, masaa ya kama saa 8. Na nikaenda nikakuta mamake, nikamwambia naitwa Kim na ninataka kuoa msichana wako. Mungu akatupea kijana Evans, na tunashukuru Mungu. Kijana mwenyewe amekuwa rafiki yangu sana. I would want to say this. Kwa sababu tulipata wa kwanza tukiwa wachanga, tulikubaliana na wife ya kwamba tutapata mtoto mwingine after 10 years. But along the way kukatokea kamambo and I had to go through a minor operation ambayo kidogo tu ingenizuia kupata watoto wengine. So wakati nilitoka kwa hiyo operation na nikaheal, tukaambiana na wife, mazee, wacha tutafute kingine.
Mwingine kabla.
God akatupea Evans. That is our second born. Na tunashukuru Mungu. And ni kijana aliishi kufurahi. So hata wakati mwingine tulikuwa tunajua ako na uchungu kwa sababu ya yeye kusema. Otherwise all the time alikuwa tu jamaa amefurahi tu. So hakuna kitu kina kuprepare enough for death, especially of a loved one. Not to mention mtoto wako.
Yeah, true. Yeah, true.
My first reaction nilipoingia kwa bedroom na nikakuta ni hivyo, nilishindwa now, who do I tell first? Nikiambia mamake ambaye nimemwacha hapo sitting room, I don't know what will happen. So I took like 5 minutes huko.
Dear viewer, welcome back to yet another season of Stories of My Life. Stories of My Life, Season 1, Episode 3. Stories of My Life is meant for you back at home. It's meant to motivate you, to educate you, to counsel you, to guide you, and to help you in your day-to-day life. And today, we are privileged enough. We have a guest with us, a very good guest indeed, who is here to guide us. Bwana Kim.
Yes.
Karibu sana.
Thank you.
Please tell us who you are.
Oh, thank you. Mi naitwa Kim. A lot of people know me as Kim Kimse. That is what I call myself hata kwa wall yangu ya Facebook. Na I thank God kupata hii chance ya ku tell us at least a piece of story of my life. Siwezi peana yote, but I know mahali tutaiguzia, kuna mtu itabariki, kuna maisha ya mtu itabadilisha, na kuna mtu atakuwa encouraged. Wacha niseme nimeoa na Mungu amenibariki na watoto. Yes. Sitaki kusema ni wangapi kwa saa hii, but I think I'll tell you wakati tunaendelea kwa story. I'll tell you. Otherwise nimeokoka, Yesu ni Bwana. Mimi nimetoka parokia hii ya Gilgil, kanisa linaitwa Neema, chini ya Elder Jenga na Elder Alice and retired Elder Ndaramu. Yes.
Asante sana Bwana Kim. Bwana Kim, labda tu nikurejeshe nyuma kidogo. Je, ulianza wapi? Ukazaliwa wapi? Umesomea wapi? Mpaka umbali huu labda.
Wow, thank you. Mimi ni mzaliwa wa mahali panaitwa Londiani. On your way to Kericho, kijiji kanaitwa Kahorora hapo. Hapo ndipo Nilizaliwa nikasoma ka primary school kanaitwa Furaha Primary. Fortunately ama unfortunately sikupita primary school. Nilifika class 8 and I thank God. Yes.
Wow, that is inspiring. Na kwa sasa labda tu baada ya kumaliza the primary school, je, ni ulienda kufanya kitu gani baada ya primary?
Baada ya what happened ikazuilia nisiendelee na masomo, nilifanya course ya kinyozi and nikaifanya at least for one year. From there I've been operating biashara ndogo ndogo na ioperate, ikifika mahali naona hainisaidii kusonga mbele financially, I just switch to something else. Yes.
So katika hii kazi yako ya kinyozi, je, ulifanya kwa muda gani na mahali gani?
Kujifunza nikajifunzia Londiani. By the way, siku ambayo nilikuwa ni report high school ndio niliripoti mahali nilikuwa najifunza kazi ya kinyozi. Nikajifunza for one month. Then situation ikatokea nyumbani ambapo singeweza kuendelea na course. Kwa hivyo ilinikimbiza, ni lazima ningeanza kujitafutia. By that time I was 15 years na ilibidi nitoke nyumbani kwetu Londiani na nikakuja Nakuru. I landed mahali panaitwa Bahati kutafuta job. By good luck kapata madamu ambaye alikuwa na kasalon, nikaongea ongea na yeye na akakubali tuongeze kiti kwa hiyo salon yake tuanze kunyoa watu. Yes.
Kwa hivyo hiyo ni kazi ambayo uliifanya na passion, ikawa ikakusaidia hata kimsingi katika maisha.
Yes, though I would not call it passion, but situation ilibidi.
Sio circumstances zilibidi.
Sikuwa na alternative, so I had to do kile ambacho kilikuwa kinapatikana kwa wakati huo, though kwa sababu ya kupewa fursa ya kuanza kujenga maisha yangu na huyo mama, nilifanya hiyo kazi kwa roho yangu yote. So I gave that job my all. Yes.
Na labda tu baadhi ya sababu ambazo zilikuzuia wewe kuendelea na masomo ni kama zipi hivi? Labda ukosefu wa school fees ama
My dad hakuwa na kazi nzuri and I don't know whether to tell this, but tulilelewa na baba yangu peke yangu tukiwa watoto wanane and our mom died 1985. I think I was around 6 years by the time ana pass. Then ika happen by the time ninafanya class 8 my dad remarried. So wakati alioa na kukawa ako na kazi nyingi, my sister, our second born, alikuwa second year campus and we had a brother ambaye alikuwa ndiye amemaliza form 4, alikuwa join college na yale mapato babangu alikuwa akipata hayangetosha. So ikasemekana maybe the only person ambaye ange sacrifice was me. At least that is how I would want to take it. Though kwangu nilikuwa naona like kulikuwa na uwezo zaidi, lakini natakanga kuamini ni school fees ilikosa and I had to switch to kujitafutia.
Na wakati huu ujanani mwako ulikuwa kijana wa aina gani?
Yes.
Je, ulikuwa mtundu, ulikuwa mtiifu?
Wow, nilikuwa tu kijana wa kawaida, but I thank God sikuwahi jipata kwa hiyo side ya utundu. But I had one thing in me since I was born, mimi ni wale watu siwezi ona kitu kikifanyika vibaya na ninyamaze. So one day kuna kitu our stepmother ambaye alikuwa ndio ameolewa, kuna kamambo alizidi kufanya home and I had to say it. And wakati nili complain about it kwa muda, and I was 15 years by then, I think dad akaona like nimekuwa threat kwa marriage yake. And one day akakuja tu akaniambia, and unajua nini, school fees hakuna.
So ulikuwa bold hata ukiwa mdogo.
Lakini yes, hata nikiwa mdogo nilikuwa hivyo, and until now sijawahi weza kunyamaza wakati kitu kinafanyika kibaya, whether wewe ni nani ama nani, I'll just tell you. Yes.
So wewe ni mtu ambaye ni very firm, straightforward.
Yeah.
You like things done in the proper manner.
Yes.
Okay. Ehe, nitakutoa hapo nikuingize kidogo katika maisha ya ndoa. Ulioa wakati gani ama ilifika wakati upi ukafeel, ah, mimi sasa nimetosha kukuwa na mboga ama jiko?
I'll say sikufika. Nilijikuta. Nashukuru Mungu kwa sababu saa zingine tunaingia kwa speed ya Mungu. Kama vile umesikia, maisha nililelewa hayakuwa na upendo mwingi. So I grew up not knowing what love was. And wakati kwa sababu ya maisha kuwa hostile, around 1996 ndio nilikuwa nafanya kibarua hapo Bahati. And I thank God Mungu aliniwezesha within one year ambayo nilifanya pale, nikakuwa nimetayarisha ka capital, nikanunua vifaa vyangu vya kinyozi na nikatoka Bahati nikakuja Ngashura hapa Nakuru, mahali ambapo nilikuja nikafungua sasa biashara yangu. That was 19 now 97. Na baada ya kufanya fanya hiyo biashara kama mwaka moja unusu hivi, kwa sababu I really didn't know how to love mwanamke. Mimi kazi yangu ilikuwa ile ya ujana, unapata kamsichana and unaona haka kanaweza spend kwangu, alafu tuachane kesho, no strings attached. So unamalizana, kanaenda. I think that is how I found a wife, na nikajikuta.
So wewe ulijistukia tu huko in a marriage. So when did you make it official? Sasa wakati umemleta, mmekaa na yeye, uli make aje official sasa iwe ijulikane publicly kwamba huu ni mke wangu?
Oh, okay. Kama vile umesikia nikisema, mimi ni wale watu nimeishi kutamani, and this one I got from my dad, ya kupenda yani vitu zifanyike kwa laini. So katika hiyo harakati ya kutembea nikitafuta roho yangu itosheke, tulipatana na my wife akiwa tu kasichana hapo tu area ya Ngashura, mahali panaitwa kwa Amo Center. Yeye amekuja kufunzwa kazi ya salon na mimi niko na kakinyozi hapo. Mbio mbio nikaona kasichana kazuri, nikakaambia katembee kwangu, kakuje kaone ile keja nilikuwa naishi. One thing led to another and na tukaachana, only for me to come learn that after a month or two she was pregnant. Yes.
Oh, that is interesting. Yeye akiwa anashughulikia kina dada kwa nywele salon, wewe uko hapo ukinyoa wanaume wao.
Tulipatana kwa industry ya nywele, though mimi niko kwa biashara yangu na yeye amekuja mahali kwingine kufunzwa, so tukapatana hivyo.
Ikawaleta pamoja.
But I would want to say this, that nafikiri Mungu aliona ile speed ambayo nilikuwa ninaenda nayo, akaona if I don't apply a handbrake kwa maisha ya huyu kijana, soon atapotea.
Huyu kijana atapotoka.
So I think God akaona apitie hiyo njia.
Okay. Huyu msichana amekuja kwako, amekuambia ako na mimba. Nataka nikurejeshe hadi wakati ule, reaction yako ilikuwa ipi? Kwa sababu sisi kwa saa hizi ukimwambia kijana pale niko na mimba, labda anaingia kwa flying squad, anataka kutoweka, anataka. Je, wewe ulipokeaje ujumbe ule na hatua ambazo ulichukua ni zipi?
My dad, despite what happened, alikuwa ametufunza kama vijana, na there was something aliishi kutuambia kila siku, that it is the responsibility of a man to take care of a lady.
Very good.
And alikuwa ameinstill the sense of responsibility in us. So wakati msichana aliniambia hivi, even before I break the news kwa wazazi wake, mimi aliniambia, na saa hizo hizo that sense of responsibility ikaamka, na nikamwambia, "Just go back home, nitajileta mwenyewe." Yes.
So baada ya hapo ukaenda kujishtaki?
Sikujishtaki ya kwamba msichana wenyu ana mimba yangu. Kile nilifanya, nilitumia ujanja. I was very bold. Na by that time I was 18 sasa.
And one day nikachukua kabike, nikaride hadi kwa kina wife. It was during the day, masaa ya kama saa 8. Na nikaenda nikakuta mamake, nikamwambia naitwa Kim na ninataka kuoa msichana wako. And my mom in law akaichukua ni kama mzaha, akaniambia chukua. Lakini baada ya kuona ya kwamba niko serious, ndiye aliniambia fanya hivi, wazazi wako wako wapi? Nikamwambia niko na baba peke yake na yuko Londiani. Akaniuliza hakuna mzee ambaye mnajuana unaweza kuja na yeye? Nikamwambia naweza tafuta. And akaniambia basi fanya hivi, enda kuja na mzee na ukute baba ya msichana, muongee, mkisikizana msichana tunakupatia.
Mimi sina kizuizi.
So what I did, nilitoka kwa gate ya kina wife, nikaingia hii gate nyingine.
Ukakomboa mtu.
No, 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 sikukomboa. I introduced myself kwa huyo mzee, nikamwambia naitwa Kim.
A total stranger.
Yes. I introduced myself kwake, nikamwambia mahali nafanyia job, nikamwambia nataka kuoa kwa hii boma next. Akaniuliza, lakini yeye nilimwambia ukweli. Nilimwambia msichana ana mimba yangu na wazazi hawajui, na sioni ikiwa vizuri hiyo mimba ikue akiwa kwao. So mzee akaniuliza maswali mawili, akaniuliza una nyumba, una kazi? Kisha akaniuliza una pesa? Nikamwambia pesa niko nazo. Hadi wa leo sijawahi sahau, nilikuwa nimeweza kusave 3400. Yes.
By that time ilikuwa ni pesa, ingekusaidia sana.
Ni pesa nyingi. By the way, tulikuwa tunanyoa watoto na 5 bob, watu wazima na 10 bob.
Pesa ilikuwa valuable.
So kama nilikuwa nimemanage kusave 3400, you can imagine nilikuwa na pesa nyingi.
You are a saver.
Yes.
Story yako ina relate na vijana ambao walikuwa wanafukuzwa shule, wanaenda wanaokota mtu hapo nje, wanamleta shuleni, ana act kama mzazi. So unachapwa, unachapwa, alafu unajua vile utasort. Na wakati huu wote, je, ulikuwa mwokovu ama bado uko yule tu kijana wa dunia dunia?
Nilikuwa tu wa dunia dunia, lakini nataka kusema nilikuwa nimelelewa kanisani ama Presbyterian by birth, mambo yangu yote imefanyiwa huko. You know there is a part of life ya mwana youth. Wakati nilitoka nyumbani nikienda kutafuta riziki, hapo ndio tulipoteanwa na church kiasi, na sasa nikakosa mwelekeo kidogo. Lakini wakati huu ambapo nilifanya uamuzi nikarudi church after nimeoa. Yes.
Ah, oh, that is good. Nikikuona zamani, ninakuona ukiwa na dread. Je, unaweza kutupatia historia kidogo ya dreadlocks? Wewe kama kinyozi.
Well, kama vile ambavyo nimesema, I have dealt with hair.
Na dreadlocks.
Na since nikiwa shule ama wakati nilitoka shuleni nilipenda nywele ndefu.
Kabisa.
As you can see, hata leo bado napenda kulea nywele ndefu.
It's still long. And in clean shape is a very good.
So, wakati nilikuwa na kinyozi, by the way, hizo dreads ambazo uliona, hiyo ilikuwa mara yangu ya pili kulea nywele ndefu. Na kama vile umesikia nikikwambia hapo mbeleni, sikukuwa nikijua mapenzi ni nini. So, wakati ninafanya ile biashara nililea nywele ndefu. That time ilikuwa inaitwa straight kit. Na kama vijana wa kawaida, I was doing everything, nilikuwa na vaa earrings and everything. So na the nature of my business na vile nilikuwa nikikaa na vile nilikuwa nikivaa, ile nywele I think ilikuwa inavutia tusichana twengi zaidi, to a point where one day watu wa kale kasenta wakakusanyana wakakuja kwa biashara yangu wakiwa na lengo that either we shave this hair kwa nguvu, na walikuwa wamebeba.
Inavutia. Unaleta kompe kwa mtaa.
Yes. Majority of them wakicomplain, tunatubebea today, nini, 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 that kind of story. So nikawauliza kama mnafikiria iko kwa nywele, nyoeni, kwa sababu I saw their intention. Wengine wamebeba vibuyu na mafuta ya petroli na zile makasi kubwa za mbuzi kwa njia ya kuja kunihumiliate in case ningekataa.
Yeah, true.
So niliwaambia just choose one of you akuje kwa kinyozi yangu aninyoe tu.
So nataka kusema hivyo kwa sababu some things tunatoa because tunafosiwa na situation, lakini kwa roho haijatoka.
Ah, haijatoka, true.
So when walikata ile nywele, waliikata physically, but kwa roho bado the passion to kuwa na nywele mrefu bado ilikuwa.
Oh, ilikuwa
So wakati nimekuja hapa mahali ninaishi kwa saizi Kikopey, na sasa nimekuwa kuwa mzee, nimekuwa na familia na watoto. Wakati sasa nimejua haki zangu ya kwamba huwezi guza tu nywele yangu hivi, I found myself nikirudi mahali nilikuwa, passion ya kulea nywele ndefu ikakuja.
Oh, yako.
But this time nikaamua ni ile ikiwa dread. Otherwise to me that was just hairstyle. Haikuwa imehusishwa na vikundi vyovyote.
Because I wanted to ask you, hakuna at any point watu walikuhusisha na hizi illegal groups za hapa na kule waseme wewe ni you are part of them?
No, sitasema ya kwamba nishawahi jikuta, because yangu ilikuwa hairstyle. And again vile nilisha settle na familia, nilirudi church. Na sasa nikaokoka upya, nikaanza kushiriki Neema, ambapo nashiriki hadi wa sasa. So niliingia Neema na immediately nikaanza kulea dreads. So zimekuwa nikiwa church. So watu wameenda wakinijua, wengine wakiacha kuona tu hairstyle, wanaanza kuona Kim yule ambaye wanajua.
Kuona the person,
Yes.
Oh, that is interesting. Kwa yule ako nyumbani amejua siri ni nywele kama Solomon. Angalau. Na sasa umemjua Bwana, ilikuwa ni mwaka gani hivi?
Ukweli siwezi kumbuka ilikuwa mwaka gani. Okay. Mimi si mzuri sana na kuweka dates. Sometimes hata yangu ya kuzaliwa ni kukumbushwa na kumbushwa.
Okay. This is where
Hata siku ya watoto wangu kuzaliwa, mara nyingi ni wao ni kukumbushwa, huwa nakumbushwa. Sio mzuri sana kwa kuweka dates.
Ni sawa tu.
Yeah.
Sasa nataka nikupeleke sasa kwa sasa familia. Yule msichana umemjua, amepata huyu mtoto. Alafu baada ya hapo nataka sasa tuingie kwa marriage life. Ndio tuingie sasa kwa the real story of the day. Umepata huyu mtoto. Tuelezee kutoka hapo sasa, huyu mtoto amekuwa mkubwa. Je, ulipata mtoto mwingine? Je, mulifanya harusi? Mambo kama hayo.
Well, wacha nirudi nyuma kidogo. Kama vile umesikia nikisema, nilitamani mambo yangu yafanyike tu kwa laini. So wakati nilienda kwa kina msichana na nikaambia wazazi wake, na zile 3,400 nikaacha 3,000, nikapewa, nikabaki na change ya 4,000. I mean 400.
Mia nne. Aha.
Na wazazi, that was, nakumbuka mwezi ilikuwa mwezi wa pili tarehe 12 kabla tuelekee Valentine. It was on a Friday.
Wow.
Na nikawaambia sasa after negotiations, kumbuka niko na mzee hapa ananipea backup. Wakaniambia ni sawa, tumekubali. But tulikaa watoto sana because my wife hakuwa amefika miaka 18 na mimi nilikuwa 18.
Oh, wow. Just turned 18.
Yes. Wazazi walituona kama watoto na ninashukuru Mungu kwa sababu kama singekubali kuchukua hiyo responsibility, right now singekuwa najivunia kuwa na haka kasichana kangu kanaitwa Tracy. Kamekuwa kakinisaidia sana hata kuni encourage wakati mambo yamekuwa magumu.
Very true.
Sijui maisha yangu ingekuwaje kama ningeruka ile ball. You know, sometimes kwa sababu ya kukubali na kuambia Mungu yes, kama I messed up, ningependa kutengeneza.
Nirejeshe.
So wazazi walinipatia na nikawaambia kwamba sitamchukua leo kwa sababu imefika usiku wa saa 5 hivi, nitamkujia. So nikaenda nikakaa on 13th of Feb, nikagoja Valentine's Day. It was on 14th. Jioni nikachukua kabaiki kangu mpaka kwao, nikaambia wazazi nimekujia mke.
Very strategic.
Na kuanzia hapo nikakuwa Kim ameoa na amefanyika family man. By the way, I used even to brand my clothes. Naziandika family man. Because uamuzi ulitoka kwa roho, nimeamua kuwa mtu wa familia. Kile kimenisaidia so far ni kwa sababu uamuzi ulitoka ndani yangu, sikusukumwa na ati mke wangu alikuwa na mimba, sikusukumwa na wazazi, sikusukumwa na yoyote. And I was determined that this marriage had to work. Nilitamani ya kwamba babangu asikuje siku moja niambie Uliharibu mtoto wa wenyewe, umeharibu maisha yako. I had to make it work. Yes.
You work, lazima you work, you work, you work.
One thing I've come to know ni ati marriage is a continuous work. Na hauna privilege ya kurelax kwa marriage. You keep working on your wife as she keeps working on you.
On you. Okay. Mnajengana kila siku.
Tunajengana. Kila kukorofishana kwa familia, mnajengana kiasi. Mkikorofishana leo, mkisettle, mumejengana kiasi. Yes.
That is wonderful. Na hivyo ndivyo inafaa ikuwe, kwa sababu many challenges zinafanyika huku nje, ni mtu anafikiria sasa amefika na ana relax, alafu pia mnapata mko na challenges daily daily as the world ina evolve. Unaona kuna new challenges zinakuja, so msipokuwa na hiyo kusikizana na kuelewana na kusaidiana, unapata ndio tuko na many divorces, tuko na many issues happening daily. Sasa ningependa tutoke hapo tuingie, mmekaa pamoja na mke wako, mko na mtoto. Je, mlipata watoto wengine na jinsi mlivyoendelea sasa kugrow as a family?
Yes, Mungu ametujalia kutoka kwa huyo wa kwanza Tracy, after 7 years Mungu akatupea kijana Evans, na tunashukuru Mungu. Kijana mwenyewe amekuwa rafiki yangu sana. I would want to say this kwa sababu tulipata wa kwanza tukiwa wachanga, tulikubaliana na wife ya kwamba tutapata mtoto mwingine after 10 years. But along the way kukatokea kamambo and I had to go through a minor operation ambayo kidogo tu ingenizuia kupata watoto wengine. So wakati nilitoka kwa hiyo operation na nikaheal, tukaambiana na wife, "Mazee, wacha tutafute kingine."
Mwingine kabla.
God akatupea Evans. That is our second born. Na tunashukuru Mungu. From Evans tuko na kengine tumepata 10 years after Evans. Now our last born. Yes, so wa kwanza wameachana na wa pili na miaka 7, wa pili ameachana na watatu na miaka 10. Yeah.
Oh, wow, that is interesting. The spacing and the nini might. Ni kama ni mlikuwa mmekaa chini mkajipanga vilivyo. Now I want us to get to the point where tunataka to encourage mtu kule nje kutumia story yako. Tulipoanza tulisema kwamba Stories of My Life ni using your own story to help someone pale nje. Sasa ningependa nikupeleke katika a very low moment in your life when you lost your son. Waweza kutuambia ni yepi yaliyofanyika, ilianza vipi, the cause, alafu nini iliyofuatia pale mbeleni?
Oh. Asante. Na hapa sita promise anything.
No problem.
Ukiona nimetoa handkerchief, you give me time itoke alafu iishe.
No problem. Yeah, relax, no problem.
Lakini naamini Mungu kwa sababu ya neema yake nitasaidia mtu through this.
Okay, true.
Mungu alinijalia kupata watoto ambao tumebond vizuri, wamekuwa marafiki zangu. Evans alikuwa tu akiwa rafiki yangu tangu kakiwa kadogo, unlike vile watoto wa vijana mapenzi yao mengi huenda kwa mama.
Mama.
Wangu watoto ni kama wanakujaga pande ya dad. And 2 years ago, immediately after corona, alikuwa akisoma Nyandarua High na akakuja nyumbani wakati mmoja akaniambia kuna two episodes napata nikiwa shule that napata convulsions where naweza anguka, naweza kauka tu like 5 minutes sijijui, na hata nikianguka kutoka kwa kitanda nianguke chini ama nikatwe na chochote sitasikia until sasa the following day, na inani stress kwa sababu hata nimeanza kuwa scary kwa wanafunzi wengine. Because sikuwa nimeona kitu kama hicho, nikamwambia maybe uliota tu, but ikazidizidi to a point where nikaanza kuitwa shule ya kwamba alianguka amepata, in high schools students weka box huko chini ya vitanda, so akianguka kwa floor na hakuna mtu amesikia wakati ako katika hiyo convulsions, akirusharusha miguu, masanduku zinamkata miguu.
Chini, yeah.
So akawa anaenda kwa nurse mara nyingi sana with those injuries, na nurse akawa concerned.
So wakaripoti na nikaitwa shuleni na akakuja na vijana ambao pia walinionyesha na wakaniambia what is happening.
Okay.
So nikaamua nimpeleke. That is 2 years ago.
Okay.
I think alikuwa form 2 hivi, third term.
Okay.
Na tukaanza matibabu. I remember the first thing we did tulipomtoa shule, I called our reverend ambaye alienda, Reverend Jennifer, akatuambia yuko na hapa Olkarau.
Okay. Okay.
So niliamua badala ya kumpeleka hospitali kwanza nimpeleke kwa mchungaji, because sio kitu tulikuwa tumeona na sio kitu tulikuwa tunaelewa.
Okay. Divine intervention, si normal.
Nikaona ni vizuri kwanza aombewe because nimeishi kuamini Mungu.
Yeah, true.
So niliona nitaanza kwa mtumishi wa Mungu na akamuombea na tukaamini all is well.
Okay. Okay.
Sikumrudisha shule hiyo siku, nikakuja na yeye nyumbani.
Okay.
Nikamuobserve siku kadhaa, na kwa sababu sikuwa nimejionea, Mungu akahakikisha ikafanyika tukiwa nyumbani, so nikajionea kile huwa kina happen.
Okay.
And it was very new to us, kitu hatujawahi ona kwa maisha yetu, that he could just convulse, alafu like brain yake inakaa kama imeshut, he's not breathing.
Okay.
Anaweza kaa like 10 seconds, he's not breathing, he's not doing anything.
Okay.
Then he comes back to life.
Okay.
So nikajionea, tukaanza matibabu, nikaanza kumpeleka hospitali hapa Gilgil.
Okay.
What they did, wakaanza wakampatia dawa za wale watu hupewa kama kichwa imeruka.
Okay.
And wakati tulienda nyumbani akawa akimeza that he could sleep zaidi ya 24 hours.
Okay.
Nikaona this is not normal.
Yeah.
And again, even in his sleep na ako kwa hizi dawa, it was still happening.
Okay.
So nikajijazia that this is not the right way. Nikamrudisha shule. After a week or so tena nikaitwa tena, nikamchukua. Yani it was like that until akamaliza form 2 akakuja nyumbani.
Okay.
So akiwa nyumbani ndio zilizidi kuhappen.
Okay.
Na zilipozidi kuhappen nikaamua kutafuta matibabu zaidi.
Okay.
Yule daktari wa kwanza tulipata ako Nyahururu, akatuambia this is epilepsy.
Okay. Okay.
So akatupatia tu madawa na akatuambia wakati mtu ako na kesi ya epilepsy anatumia hizi dawa, hizi convulsions ni hard sana kukam.
Okay.
Akatupatia kadi fulani wao wanapatia mtu that unaweka alama kama ameconvulse leo unaweka hapo.
Okay.
So daktari angetumia ile kadi kummonitor aone kama ama zimepungua.
Oh, good. Okay. Ama zinapungua. Okay.
But unfortunately for us zake zilizidi even akiwa katika hiyo madawa.
Okay.
Na tukapewa dawa ambazo alikuwa anatumia kila siku, akatumia miezi kadhaa, but bado hazikuwa zinasaidia. Tukaamua kuachana na huko, tukaanza kwenda medical, hii tunaita PGH.
Okay.
Tukaarifiwa tuanze kupiga picha, tukapiga picha za kichwa, kuna ugonjwa unaonekana, wanabadilisha dawa. You know, with doctors, ukienda huko hata kama hajaona ugonjwa, lakini lazima atakupea dawa.
Atakupatia dawa.
But unfortunately for our son bado zilikuwa zinazidi.
Okay.
To a point where nikaona like sasa I'll have to transfer him from a boarding school nimlete a day school.
Yeah.
Nikamleta hapa Gilgil Day ili niwe na monitor mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe.
Na nyumbani nikafanya uamuzi ya kwamba nao nitakuwa ninalala na yeye.
Okay.
Tunalala na yeye ndio zikikam namshika.
Okay.
Ili wakati anarusha rusha mikono na miguu hawezi jiumiza.
Asiwe na nini.
And I moved vitu kwa nyumba ili in case hata mimi nisisikie hawezi pata.
Ana
But normally hata ungemwangalia ungesema ako na any condition because sio kitu ilikuwa inamsumbua and kila ilikuwa inakuja tu during the night.
Okay. Okay.
So we did everything, tukawa alipohamia hapa na tukawa tunakaa na yeye, bado zilizidi kukuja, hatukuchoka. Tumempeleka hospitali, tunaenda tunaambiwa hii picha you're going to pay 30,000, tunalipa, matokeo inatokea. Jamaa mmoja Ambaye alitupigia picha wanaita EEG, zile wana attach wires sehemu yote ya kichwa.
Ah, yeah, True.
Ndiye alituambia this is epilepsy. But when I tried to dig, akaniambia we pelekea daktari mwenye amekutuma, atakwambia ni nini. So ndani yangu niliona like kuna kitu ambacho amekataa kuniambia, because aliniambia ni epilepsy, lakini rudishia daktari atakwambia.
Eh, atakwambia.
And through hiyo journey ikawa okay, ilitu drain financially, but kama mzazi you cannot give up na watoto wako.
I can Yeah, true.
And we even sold properties, tuliuza tuploti kama tuwili somewhere, just trying to treat him. But nashukuru Mungu because kila siku alikuwa ananiambia, "Dad, I'm getting well." So wakati ameingia form 4 ndio hizi mambo zilizidi. Shule anafika, akifika hivi, akiongeleshwa kidogo hivi, like akipata ka tension kadogo, inakuja. That was the first time tuliona zikifanyika mchana. Na zile za mchana zilikuwa tofauti na za usiku.
Na za Usiku.
Za usiku ni kuconvulse, anashikika, anakauka kabisa kabisa, lakini za shule ange complain headache. Kitu ikimstress kidogo hivi, headache, Then anaanguka.
Kichwa.
And from there hawezi jifanyia chochote, he cannot even lift his hand. Mnaongea lakini hakuna kitu anaweza fanya. Nikawa sasa naitaitwa shule, that is last year sasa, nikiitwa namwendea because hakuna kitu ungefanya.
Hakuna, there's that.
Unampeleka home, atalala like 10 hours, alafu sasa atakuwa normal. Na saa hizo nguvu itarudi kwa mwili. Otherwise hata wakati huo ako shule nilikuwa namkuta amelalishwa mahali, na nataka kushukuru viongozi wa shule ya Gilgil Day, they were very supportive. Hakuna wakati walichoka. Na nilikuta namkuta na watu, hakuna wakati nilimpata peke yake.
Ametengwa.
Wanafunzi walikuwa pale wakimsupport, wakimencourage, akitaka kupelekwa loo wanambeba. Tulisurvive hivyo hadi I think vile stress za mtihani zilizidi, ni hivyo alikuwa anataabika, ni hivyo alikuwa na shida, ni hivyo alikuwa na shida. So I don't know how to tell this. Ikafika mahali hata mi mwenyewe nikaanza kumwambia sasa achana na shule. Lakini mwenyewe ananiambia hapana, lazima niende.
Okay. I think we can take a commercial break for 1 minute. We'll be right back.
Thank you.
Okay. Tuweza tukaendelea.
Oh, so wakati alizidi, wakati anakaribia, I think tension ya mitihani ndio ilikuwa ina trigger. Madaktari wale nilikuwa nimevisit, nimekuambia tulipiga EEG, tukapiga MRI, we tested everything. So walikuwa wananiambia we should avoid sana huyu mtoto tension. Yani na tukitaka kumfanyia kitu we had to prepare him. Tusimshtukie kwa mambo. Brain yake ikakuwa sasa imeshindwa kuhandle mambo. I remember hata shule mwalimu tu angemshautia kidogo hivi, imekuja. And that is that. So hata nyumbani tukalearn that tunafaa kumpeleka polepole. So wakati amekuja kukaribia mitihani kabisa, ndio zilikuwa zimezidi zaidi. And he was determined that mitihani ni lazima nimalize. By the way, aliishi kuniambia namaliza mtihani lazima nikuwe soja. His passion was kukuwa soja. Na kama wanadamu tulikuwa tumepanga na tumekuwa na mipango ya vile akimaliza atakuwa soja, but I think God had a different plan for him. Mwezi ule walikuwa akikuja kuanza mtihani, zikawa zimezidi sana. Walimu wananiuliza ataweza kufanya mitihani? Pia namuuliza, ilikuwa imefika mahali penye sikujali kama atafanya mitihani. I just wanted him alive.
At least nilitamani nione huyu kijana atakuja kuwa nini.
Okay.
Na that's why kama mzazi I was ready ni lose everything
Yeah. Yeah.
lakini apone.
Okay.
But yeye mwenyewe, sorry.
It's okay, no problem.
Mwenyewe alitamani arudi shule. I think he just wanted maybe to make me proud.
Okay.
Because aliishi kuniambia, "Dad, someday I'm gonna make you proud."
Okay.
And I thank God kwa sababu ni kijana tu alijuana na Mungu.
Okay.
And he had a passion ya kuserve.
Okay.
So it is easy dealing with mtu ambaye anaelewana na Mungu.
Yeah, true.
Kwa sababu hata wakati mimi mwenyewe nilikuwa naona like things zimekuwa mbaya zaidi, yeye mwenyewe ndiye alikuwa anani encourage, ananiambia, "Yes Dad, we have to keep pushing na ni lazima nimalize."
Okay.
So kama amebakisha mitihani mitatu, there was a time, the last week ndio akuje aage. Throughout that journey niliishi kuinvolve Mungu nikimuuliza, "What have I not done?
Okay.
What extra can I do?"
Yeah.
But I think there is a moment in life where God just decides to go silent on you.
Okay.
Ananyamaza aone whether you can trust him enough.
Okay.
So that week ya mwisho, God akanipeleka kwa room ya kijana yangu.
Okay.
And I just had a voice and my son akaanza kuconvulse.
Okay.
Unlike zile siku zingine ambazo alikuwa akiconvulse ninaenda namshika, that day sikuwa na energy ya kumshika.
Okay.
So I just sat kwa kitanda yake nikamwangalia tu, akaconvulse, then he came out of it on his own.
Okay.
So ile kazi tu nilifanya ni kumfunika.
Okay.
Then nikakalia kitanda.
Okay.
And I just heard God telling me, "Now accept."
Okay.
Actually, I didn't know what God was talking about. But I told my wife, "Mungu amesema to accept."
Okay.
And ilikuwa ngumu hata kuexplainia wife that Mungu anasema to accept and not telling her God amesema to accept nini.
Yeah. Yeah. True.
And after, it was on Thursday, Saturday Mungu akanipea chance tukashinda na my son.
Okay.
Kwa kawaida kama hayuko shule sikuwa na mazoea ya kwenda mahali bila yeye. Because all his free time alitaka tu kukaa na baba yake. Angekuja tu hayuko shule, akuja akae place nafanyia job, asimame tu hapo. I could serve customer na ninampata tu hapo amenisubiri.
Okay.
So siku hiyo tukaitwa a graduation ceremony ya msichana wa rafiki yetu.
Okay.
And I had to go with him. That was 18th of November.
Okay.
Tukaenda na yeye, we had a very good time. Coincidentally mahali tulienda and our daughter Tracy alikuwa amealikwa the same place. So tukakutana huko.
Okay.
We had a very good time. Na jioni tukienda, I think Mungu yeye alikuwa amemuonyesha that you are going.
Okay.
He insisted that tukuje nyumbani na Tracy.
Okay.
Tracy, by the way, anaishi Lanet.
Okay.
Aka insist tukuje na yeye. Now Evans ndiye ali-insist.
Okay.
Na wakati Tracy alijaribu kupeana excuses that sina nguo za kuvaa kesho, sina fare, akamwambia, "Dad has your back.
Yeah.
Dad atakupea do. Na home huwezi kosa manguo ya kuvaa."
Yeah, at least.
So we came. Tukakuja home 18th. Kuna kamovie tulieka kwa mashini kakatushika sisi wote, the whole family. Sio rahisi kukutanga tuna watch movie ambayo sisi wote inatufurahisha.
Kila mtu anaflow na,
But that time ile tulieka ilipendeza kila mtu.
Okay.
Including our last born.
Okay.
Tukawatch, and every time tulitaka kuizima, yeye alikuwa anasema akituoneni another 10 minutes.
Okay.
To a point hata alituambia ama tuone mpaka asubuhi, alafu tuoge tuende church. Nika insist, nikamwambia sasa imefika saa 6 na wewe ndio unaendaga kuconnect mashini na wewe ndio ucheza keyboard church. Sitaki tuende ukalale church. Akaingia kwa bedroom yake. Bedroom yake iko kwa within nyumba yetu. Lakini kabla hajaenda pale kwa mlango akatupindukia sisi wote, akatuambia good night guys. Akaingia kwa room yake na mimi nikaenda kwa room yangu. But nikiwa kwa bedroom I heard him call his mother. Akamwambia mom, kuja. Mama yake kwenda bedroom, kijana akamwambia mom, nizimie hizi lights. And the mom was like, si hizi lights zimezimwa. Kijana akamwambia hapana, mi sioni kama zimezimwa, nizimie tu.
Okay.
Mama akamwambia zimezimwa.
Okay.
Akaachana. Only for us to wake up. Mamake akaamka on 19th mapema, it was on Sunday. Akatayarisha breakfast. Mimi nilipoamka around 7:30, akaniambia na kijana wako hajaamka.
Okay.
So uende bedroom umwamshe. So nikaingia huko. That is when I found him gone.
Oh. Wow. So you're there, umefika kwa room. What is your reaction like? Had you prepared enough to the extent? Ama what?
There is nothing that prepares you enough for death.
True.
Especially mtu ambaye hujaona. Unajua kuna yale magonjwa yanaweza sukuma mtu to a point where now you start preparing yourself psychologically that huyu anaenda.
Okay.
Lakini huyu wetu haikuwa hivyo.
Okay.
It has never been serious.
Yeah.
And ni kijana aliishi kufurahi. So hata wakati mwingine tulikuwa tunajua ako na uchungu kwa sababu yeye kusema.
Okay.
Otherwise all the time alikuwa tu jamaa amefurahi tu.
Okay.
So hakuna kitu kina kuprepare enough for death, especially of a loved one.
Okay.
Not to mention mtoto wako.
Yeah, true. Yeah, true.
My first reaction nilipoingia kwa bedroom na nikakuta ni hivyo, nilishindwa now who do I tell first?
Okay. Yeah.
Nikiambia mamake ambaye nimemwacha hapo sitting room, I don't know what will happen.
Yeah.
So I took like 5 minutes huko, trying to come to terms that he's here and he's gone. Na mamake ananigoja sitting room, tukawahi breakfast, tujitayarishe twende church. I don't know why God aliamua ikuwe ni Sunday.
Before church, yeah.
But nikatulia until mamake akaniuliza kwani ni nini? And then nikasimama kwa mlango and I told her Evans hayuko. And ati then you know what follows.
Yes. Yes,
Yes. Mamake akakuja, hangeamini.
Okay.
We did what we could. Tukaamsha dada yake na our last born.
Okay.
But through it all nashukuru Mungu because it never happened out there.
Yeah, true.
God was faithful enough kuhakikisha ilifanyika kwa nyumba.
Okay.
Na ya kwamba ni mimi ambaye amefanya kuhani wa hiyo boma, ni mimi alionyesha wa kwanza.
Okay, yeah, true.
So I was the one who broke the news to the rest of the family.
Okay.
Na tukahave muda wetu kama 30 minutes without telling anybody. Tukang'ang'ana huko kwa nyumba, hatungeamini, mtu akalia yake ya kutosha. Then ndio tukaanza kupiga simu za kuambia watu what has happened.
Okay.
Yes.
Now, kindly take us through your journey afterwards. Now, how did you handle it? Now, going to places without your son, doing stuff without all these things that you were going through.
Wow. I think ungeuliza how I'm dealing with it because this is continuous.
Okay, yeah, sure. Yeah, still, yeah. Yes.
Well, tulimzika on 24th of November.
Okay.
Na haijakuwa rahisi, but nashukuru Mungu kwa sababu kuna watu tu wametushikilia kwa maombi.
Yeah, true.
And I was telling people today during English service that it is good to have a group of friends that really would pray for you, because there comes a time when huwezi hata jiombea.
Yeah, true.
Wakati huo singepata maana yoyote ya Mungu kufanya hivyo. I was blaming myself, najiuliza kwani ni makosa gani nilifanya. I have revisited my life, nashindwa, kwani Mungu hakutaka hii ndoa ikue? Ni makosa gani nilifanya? Until now kuna wakati pain tu inakuja, lakini Mungu ametusaidia. Haijakuwa rahisi, not for me, kwa the whole family.
Yeah, true. Can imagine.
There has come a time when I have had to call kila mtu. There has come a time even imebidi nitumie authority yangu kama mwanaume kwa hiyo boma to tell my wife and my children I don't want anybody looking at picha za Evans.
True.
I've even had to take simu zao na kuvuta picha zote. Okay, I think bado ni process ya kugrieve, sijui.
Yeah, true.
Nikijaribu tusaidiane kama familia kusonga kutoka hapo. Hata na kwingine imebidi mimi mwenyewe nifunike machozi yangu ili waone like I'm strong enough, even when inabidi nijiexcuse niende msalani, lakini naenda kulia because sitaki waone ya kwamba mimi bado ndio inaumiza zaidi.
Strong enough. Yeah, true.
And sio rahisi,
Yeah, true.
but tunashukuru Mungu kwa sababu ya neema yake. Tumeenda tu tukielewa ya kwamba it had to happen. And one thing ningependa kusema, kile kinatusaidia ni kujuana na Mungu.
True.
I don't know how tungesurvive kama familia if we were just an ordinary family ambayo haijuani na Mungu na haiamini Mungu. Because Mungu huonyesha signs. Every time Mungu amekuwa akiniambia, "I gave you time na nikakwambia uaccept because this had to happen."
Yeah, true.
And maswali ambayo yanakuja wakati mtu anako kwa machozi ni kwa sababu saa zingine unauliza maswali. Biblia inasema that Mungu hakuna jambo hawezi. So unajiuliza, hii tu ndiye angeweza? But imekuwa kasafari na tunaendelea kuheal through trusting God. God amezidi ku reveal to us that his condition hangepona, na Mungu amezidi kutuonyesha, I have been faithful to you kiasi cha kwamba singeachilia situation yake ikuwe mbaya kuliko hapo. I had to take him wakati mtakuwa na memories ya yeye akiwa mzima, akiwa strong. Yes.
Okay. Labda kuna mtu ako pale nyumbani, wewe ni mtu ambaye uko na first hand considering the journey of your son through hii period yote ya ailment na the sickness, uli take a very big role, so you even created a bond hiyo time yake when it was the lowest moment, up to the extent ya kwenda kumpata in that state. I want you to talk to someone who is out here, maybe they are going through that phase, ambaye wako na mgonjwa ambaye ako very critical, mgonjwa ambaye every other day you feel like giving up, but unaamka kwa sababu huyu ni mtu wenyu ama ni mtoto wako. Nataka uencourage huyo mtu, haya yote ambaye anapitia aifanye tu na amtumainie Mungu, kwa sababu bila Mungu sisi hatu.
Well, I know watu wanapitia situations, watu wanapitia magonjwa. Like unaenda kwa daktari anakupea ripoti ambayo inakumaliza zaidi. Because when unapeleka a loved one kwa daktari alafu anakuambia like hii, just prepare yourself for anything, na yeye ndiye anafaa kukupatia moyo.
That is where we need God most.
Okay.
I would want to encourage somebody. When it gets to that point, anza kuambia Mungu na kuaminia huyu mgonjwa wangu. Aweza kuwa ni mume ama mke ama mtoto ama ndugu ama dada. Anza kuambia Mungu ya kwamba na kuaminia maisha ya huyu. Na ni vizuri sana mtu kuzoea kuambia Mungu ya kwamba your will be done. Because when death strikes, you remember I was telling God your will be done. Sometimes it becomes easy because Mungu atakukumbusha, you told me my will be done. And that was my will.
True.
Hiyo kitu imetusaidia sana kama familia. Kila time tunaambiana ilifanyika mapenzi ya Mungu. Hatutaielewa saa hii. And I'm telling you, wakati unaachilia Mungu, huwaga anakuja na anajionyesha.
True.
I want to give this as a testimony. I shared that with my family the other day. Throughout all, nimekuwa nikiuliza God, what did I miss? Kwa treatment ya huyu mtoto ni nini? What tulimiss nini? Ama madaktari walimiss nini? And last week but one, throughout nimekuwa nikiambia God, Mungu hii roho itatulia siku ile utanionyesha really what happened, because I don't believe, I never believed that epilepsy killed my son. Because I've seen watu ambao wanaishi na epilepsy maisha yao yote na wanakaa.
Sana.
Siku moja juzi, like 2 weeks ago, kaugonjwa kakaniweza kidogo na nikashindwa kufanya job, nikaenda home. Nilipofika home, nikawa na kamsukumo that I want to watch a certain movie na nikaeka movie. I don't know kule ilitoka, but I just found myself watching that movie. Coincidentally, the main character kwa hiyo movie akawa ako na condition ambayo inafanana na ya mtoto wangu kabisa. The type of convulsions ambazo mtoto wangu alikuwa anapata ni hizo huyo jamaa alikuwa nazo. Zile picha nilipiga kina MRI, kina EEG, ni hizo hizo alipigwa.
They're related.
Yes. Lakini wakati alienda kwa daktari, daktari alimwambia sijui kuna condition inaitwa degenerative something. That is what niliona wameandika. Inamaanisha that brain, uko na damage kwa brain and haiwezi kuwa repaired. You see? And kale kaugonjwa nilikuwa nako kakaondoka. Then I came to realize Mungu ulifanya nikuje nyumbani ndio nijue ya kwamba what really killed my son was not epilepsy, but alikuwa na shida ya brain na haingepona, na kwa ati ya kwamba ingepita hapo, ingefika mahali penye anaanguka anywhere.
Yes.
Maybe angeanguka kwa barabara, gari imgonge, maybe angeanguka kwa moto. So God akaona I'm going to zuilia hii.
Hiyo.
So I want to encourage somebody, whatever you are going through, start trusting God.
True.
Na kila wakati unamwambia your will be done. The Bible says that kwa wale ambao wameshikana na yeye lazima awarevealie everything.
True.
Right now ninapata amani kwa kujua now I know what killed my son.
Okay, yeah, true.
I understand why God had to take him wakati huo, kwa sababu Mungu hakutaka izidi until mimi kama mzazi nianze kuwish God, can't you take him?
Yeah, true. Yeah.
Right now I know that sio epilepsy, ilikuwa ni ugonjwa wa brain. Cause brain ilikuwa inafika mahali ina shut na anakaa like 10 20 seconds not even breathing, then inarudi uhai. So I came to realize that ni brain. Start trusting God kwa yale ambayo unapitia, na zaidi ya yote, hata kama unapitia nini, let us stop questioning God.
Yeah, true.
Anafanya kila kitu akiwa na kusudi.
True.
Na sometimes Mungu anatupenda kiasi cha kwamba hata wacha tuteseke ama tuaibike.
True.
Labda kama my son angekaakaa, angefika mahali akuwe sasa hata choo anapelekwa. Like ikue anahitaji our attention 24/7.
True.
Lakini Mungu akatupenda zaidi akasema I'm going to take him before afike to that point.
Stage.
Let us learn to trust God no matter what you are going through.
Na lazima tu akuja kuonyesha what is really happening. So keep trusting God. For those ambao wamepoteza wapendwa wao, zidi kuamini Mungu, na uaminifu wako kwa Mungu usipungue just because he took a loved one. Ako na sababu ya kila kitu. Yes.
Thank you so much. I am 100% sure that someone out there has been really encouraged na atazidi kukua encouraged kwa sababu watu wanapitia vitu mingi sana huku nje, na the moment those that have gone through the situation wakicome out na waelezea watu, we are facing similar things, we are trying to overcome, we have overcome. So yule mtu kule nje atapata hiyo motivation na ataweza kujua jinsi ya kuhandle the situation. Labda tu nikuchangamshe kidogo, nikupeleke kwa a very small segment that will kill this mood ambayo tumecreate hapa, but it was worth it. Tunaingia segment ingine tunaitanga critical thinking ama chemsha bongo kidogo. Nimekupa milioni 10 siku ya leo. Wewe kama Kim, utafanyia nini hii pesa taslim?
If you ask me right now, I'll tell you I would invest that money kwa utafiti tu wa brain diseases. Right now that would be my answer. Because I just feel kuna watu wengi huko ambao wanataabika kwa magonjwa kama hiyo ya brain ambayo ni very expensive kutreat. So right now that is where naweza peleka hizo pesa.
Wow, this is wonderful.
Yes.
So for you ni giving back to the society first before any other nini. Wow, that is interesting. Are you a coffee person ama a tea person?
Tea person all the way.
Mtu wa majani chai.
Na sio kidogo.
Okay, kwa wingi.
Ni majani.
Kwa hivyo your daughter there anajua dada akifika hivi nyumbani ni heri apate kikombe cha chai.
Yes. Na by the way, ikichelewa, nikifika home ichelewe kidogo kwa meza, they even know.
Ni kelele.
Ninaweza kasirika, na kama kuna mipango ilikuwa imepangwa ya kesho nipangue just because walichelewa kunipea kikombe ya chai.
Unaikatiza. Okay.
Yes.
Are you a morning person ama an evening person? Je, wewe ni una prefer kuamka mapema kujiandaa ama wewe ni ule wa kulala ukiwa unajiandaa kwa sababu ya kesho?
Okay, depends na shughuli za kesho, but kwa kawaida mimi msee wa kuamka mapema, 5 years nipata bed. I have a habit, nikiamka asubuhi 5 lazima nichukue 20-30 minutes nipige ka gym kidogo kupunguza mafuta.
Nice.
Hiyo nayo lazima ihappen. Yes. Na by 6, 6:20 nimetoka nimeenda hustle. Yes.
Siri yako ya kukua tu bado kijana, tulikuwa tunaulizana before tuku interview. Na Kim je anaweza kuwa ako na miaka ngapi? Tukiangalia msichana wake ni mkubwa, hata ametosha kuanzisha familia.
Yes.
Kim ndio huyu hapa ni mdogo, wazazi wengine ni wazee. Wewe ni nini hii? Do you have something you're doing to yourself other than gym hii? Na kuna kitu ambaye inakufanya unasalia kijana kijana bado?
Actually hakuna siri. Let me tell you, unaweza pata miaka yangu, nilipata Tracy nikiwa na 19. So I'm 19 years older than her and she's I think 25 now. So unaweza pata miaka yangu hapo.
Wow, interesting.
Mimi sio kijana, mimi ni mzee, lakini nashukuru Mungu. Siri moja ambayo ninajua ya kwamba Mungu ana uwezo wa kumaintain. Remember there is a guy in the Bible who said, "I was promised this when I was 40 na nimepata nikiwa 81, but I'm still energetic as I was."
Oh, yeah, true.
So siri ni kujificha tu kwa Mungu, kwa sababu wakati umejificha kwa Mungu, kuna mambo Mungu atakuzuilia kufanya. Mambo mengine tunajiachilia kufanya, tunajifanyia self destruction. So naweza ambia vijana ama watu wote outside there, jifiche tu kwa Mungu. Hiyo inakusaidia. Mungu ana uwezo wa kukumaintain hadi baraka zile amekukirimia uzipate na uzienjoy. Yes.
Je, kuna any form of a regret maybe? Ah, wacha hata regret. Nimekupatia a second chance kwa maisha yako siku ya leo. Nije nikuambie nimekurudisha ujana. Je, Ungependa kukua nini ama ungependa kufanya nini kwa another world, ama nikikupa a second chance?
The only regret I have in life ni ati sikuwahi kuwa kile mimi nilitamani kuwa. Maisha yangu yote nilitamani kuwa mambo mawili. Either a doctor or a soldier. If given a chance hata saa hii, I would still want to be a doctor. Right now, hata saa hii.
This is interesting.
Nikipata mtu aniambie kuna tupesa hapa, rudi shule, I would still want to be a doctor.
Wow, that is interesting.
Yes. Lakini kama ni upande wa familia, I would still marry Wangui na nipate akina Tracy.
Hey, your wife is very lucky.
I would still marry her. No one else could handle me. Yeye peke yake ndiye angeweza kunihandle.
Ndiye angeweza
So I would still marry her. Yes.
I'm very sure from wherever she's watching us from atakuwa encouraged sana.
Yeah.
Je, motivation yako ya maisha ya every other day, what is your motivation every other day you wake up and tell yourself, I need to wake up, I need to do these things, wacha nihakikishe kwamba nimeachieve ile kitu nina achieve siku ya leo?
Kile huwa kinani drive kila siku, mimi hutamani kukaa vizuri na kuvaa vizuri. Every time nimetamani kukaa vizuri, inanipea.
By the way, my apologies, sikuanza na kukucompliment kwamba unakaa vizuri, poleni sana.
Asante, asante, nashukuru. Nimeishi nimependa kukaa vizuri, kuvaa vizuri, kuweka familia yangu vizuri. Hiyo imekuwa drive yangu all the time. I work very hard to make sure hizo zimepatikana. By the way, sijawahi tamani mambo makubwa zaidi. But every time ninaona familia yangu wamekaa vizuri, wamevaa vizuri, mimi pia nimevaa vizuri na nimekaa vizuri, inanipea morale ya kuhustle zaidi, ya kufanya kazi zaidi. Yes.
Utanipa namba ya fundi wako wa kukushonea hizi suti, kwa sababu baada ya kipindi hiki mimi pia nitaanza kuvalia vile unavyovaa.
I will, but at a fee.
No problem. Tutapatana nyuma ya hema. Na tumefika kileleni mwa interview yetu ya leo. Nataka tu upeane mawazo nini yako ya mwisho, maneno yako ya mwisho kule kwa yule mtu anayetutizama kule.
Wacha nianze na vijana. Ya kwanza nataka kuencourage vijana. Wacha tukue responsible. Kile kimemaliza vijana siku hizi ni kutokuwa responsible and having an attitude ambayo tunaita a don't care attitude. Everything matters. So wacha tuache kusema I don't care what happens. After all, maybe wazazi wangu wanatumali, I'll inherit from there. Mambo huwa yana happen, responsible, kila kitu ambacho tunafanya. Zaidi ya yote, wacha tuzoee kumtegemea Mungu kwa kila kitu. I've seen it happen and I know, and I'm going to say this. Kazi ambayo mimi hufanya, ukikuja labda kwa duka yangu ukiwa na 10,000, you'll buy everything na hautabakisha kitu. But out of that small biashara ambayo ninafanya na kuamini Mungu, imenisaidia kusomesha msichana high campus na kijana wangu high school. Not to mention unalipa fees ya over 50,000 per term na stock ya less than 10,000 shillings.
Okay. The math is not adding up.
It is not adding up, but it may happen.
Yeah, true. True.
Every time I look at duka yangu na ni ile ya kushika kwa mikono, I see God in it.
True.
Na kwamba kuna Mungu anaingilia zile finances ninapata, zinaweza kufanya hayo mambo. Sijui sana kuplan kama vile umesikia kusoma nayo hatukusoma, but through hiyo kidogo God anakuwezesha. Let us start trusting God for small beginnings. And I'll quote 1 Kings chapter 18 kiteremka pale chini, where Elijah, after kumekuwa na njaa sana kule Samaria, alituma mtumishi wake akamwambia, enda sasa uangalie, kwa sababu kuna sauti ya mvua ambayo nimesikia. Na mtumishi wake akamwambia, nimeona kaishara kadogo ambako kanatoshana na mkono. But the servant of God trusted God for that small sign.
Can we learn to trust God for small beginnings?
Small Beginnings.
Tule tumambo tudogo ambato Mungu anafanya, tumwaminie, kwa sababu tusipoaminia Mungu tumambo tule tudogo, small beginnings, atashindwa kutuentrustia mambo makubwa.
Very true.
So kama vijana, kile kidogo Mungu anaweza kukupatia, mwaminie hiyo, na wakati unaaminia Mungu yale mambo madogo, you learn to say thank you.
Oh, true.
Mungu anabadilisha malalamiko yanakuwa shukrani kwa sababu ya kumwamini, kwa sababu ya hayo mambo madogo. It has really helped me kuamini Mungu kwa biashara ndogo ya kwamba itafanya mambo makubwa.
Very true.
And soon nataka kuamini Mungu out of that small business. Kuna kitu Mungu anaenda kufanya ambayo atajidhihirisha that he has carried me through.
Amen. Very true.
Yes.
Amen, amen, amen. I mean, I wouldn't have put it any better. Dear viewer, ni matumaini yangu kwamba umeweza kusaidika iwapo wewe ni kijana, umepata mafunzo iwapo wewe unapitia situation ambaye Bwana Kim ameweza kupitia, pia umeweza kusaidika. Langu tu ni kuwaambia asanti sana kwa kuendelea kushikilia kipindi hichi chetu, na tunakuomba subscribe, share, comment, like, na wakati huo mwingine tutakuletea guest tena mwingine. Until then, kwa heri sana na asanti. Bwana Kim, thank you so much.
Yes. Thank you for having me around.
Asante sana, barikiwa. Umetusaidia sana.
Asante pia nashukuru hata kwa kunipa fursa ya kuja ku tell my story. Thank you.
Asante sana. You're welcome.